Jamani, kwa dakika chache niseme mambo ambayo si kweli, mambo ambayo ni uongo. Ni uongo. Kwanza ni uongo kwamba polisi wanakamata hata watu wenye vibali. Polisi ni kweli mnaonea watu, mnaonea. Kwenye hilo mimi siwezi kupepesa macho. Polisi mnaonea watu. Kwa nini? Kwa nini? Huyo bwana aliyesimama amesema kuna magari yalikamatwa. Magari yalipokamatwa, mimi mwenyewe na katibu wangu niliamua kwenda mpaka polisi mimi mwenyewe. Nikafika pale Mbweni nikayakuta yale magari manne yamepaki hapo polisi Mbweni. Kwanza nikakagua vibali vya wale watu kimoja baada ya kingine, wana vibali. Unaelewa? Na mimi nikaingia kumuona OCD. OCD akasema nimepewa maelekezo kutoka kwa DC. Unaelewa? Mimi nikampigia DC. Mimi nikampigia DC. Jamani, DC, mbona kuna magari wana vibali? Magari yameachwa hapo, kuna tatizo gani? DC naye akaniambia ni maelekezo ya kutoka mazingira. Unaelewa sasa? Unaniambia eh? Nasema kwa sababu si yuko hapa. Mimi na DC ni marafiki. Sisi huwa tunakubaliana tunaweza kutaitiana mahali, tukimaliza biashara inaisha. Ndio maisha yangu na DC mimi. Akasema na yeye ameambiwa kutoka wapi? Mazingira. Sasa watu wangu wamekaa pale, wanaishi pale, wananyanyaswa, wana vibali, wana kila kitu. Sasa nilipoona hivyo kwenye kamati ya mazingira, sasa wakaja hawa mabwana wa mazingira, nikawauliza, bwana DC alisema nyie ndio mmemwambia, DC alisema nyie ndio mmemwambia wanakamata watu ni ninyi? Ndicho kilichosababisha mkutano huu. Lakini nilichogundua kosa sio la DC hata kidogo. Kulikuwa na watu tu ambao wanachanganya. Kuna watu wengine wanatuma ujumbe kwa niaba ya Wizara ya Mazingira, kumbe wala sio. Kwa hiyo DC halikuwa kosa lake, na wala polisi ndio nawalaumu mimi kwa kweli, kwa sababu polisi nimeongea nao mimi, na wala polisi hawakuheshimu kwamba mbunge amefika. Nimeenda pale mwenyewe usiku saa 5 nikazungumza nao wenyewe polisi, nikamwambia basi hata kama watu wamekosea waachieni, kwa sababu mbunge wao kafika, vibali hivi hapa, mimi nitawadhamini. Polisi hawakuachia watu, magari yakakaa hapo mpaka leo. Polisi wana makosa. Kwa hiyo polisi hatuwezi kuzungumza hii issue. Na nakuomba sana mheshimiwa afande wangu, nakuomba sana. Kule Mbweni kule mshughulike na wale mabwana. Kuna watu wanaweka watu ndani bila makosa yoyote. Wanaacha magari ya watu yanakaa hapo muda mrefu. Kwa hiyo mimi sijapenda hiyo. Kusema ukweli, hiyo ni la kweli na hilo mimi sijapenda kabisa. Na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya magari yako pale, tuna mpango tuwapeleke mahakamani tuwashtaki kwa sababu ya kuacha mali za wananchi ziko pale. Ndio. Ndio. Kwa sababu mimi kama mbunge si nimeenda na kuachia mheshimiwa, mimi kama mbunge si nimeenda, hawakusikia watu vibali wanavyo na vibali vilikuwa havija expire bado. Hii ndiyo ikasababisha kikao hiki. Nikamwomba mheshimiwa waziri, mheshimiwa waziri njoo. Mheshimiwa waziri na yeye ana hekima, akasema mimi nitakuja turekebishe. Ndio imesababisha kikao hiki. Sasa nachowaomba nyie, issue kwa sasa hivi sio DC, issue kwa sasa hivi sio NEMC, issue kwa sasa hivi sio polisi, issue kwa sasa hivi mheshimiwa waziri ambaye ndio bosi wetu atatupa mwongozo, tunatokaje hapa, tunaendaje kwetu tunako kwenda. Lakini hebu nisikilize, unafikiri wewe DC ni mwenda wazimu? DC ameaminiwa na rais kwamba wilaya yake lazima iwe salama. Hawezi kuwaona watu wanachimba madaraja akawaacha. Akiwaacha naye anatumbuliwa. Anatumbuliwa na yeye. Kwa hiyo na yeye lazima alinde mkate wake. Lakini sasa utalindaje mkate wako kwa kuniharibia mimi mkate wangu?
Kwa sababu wananchi na mimi ndio mkate wangu, unaelewa eh? Unaelewa? Kwa hiyo kwenye ulinzi wa mikate to balance. To balance. Mkate wa DC usiingie mchanga, na mkate wangu mimi na madiwani wetu na wenyewe usiingie nini? Usiingie mchanga. Sasa atakayetubalansia ni mheshimiwa waziri ambaye ndio mkuu wetu. Sawa sawa jamani, eh? Nakushukuruni sana.